Okay, kwenye upande wa color grading kuna njia nyingi za kufanya color grading. Moja hapo ni ile tu ya ku sustain zile normal skin tones ambazo ukisha export picha yako yani utaiona katika muonekano wake natural. Mfano moja hapo naweza kutumia hii selective color. Na click selective color and then kwenye hii sehemu ya blacks nika punch negative yellow kiasi, siwe sana, and then kwenye neutrals nikaenda positive, and then magenta hapa nikaenda positive pia. So magenta na yellow nikazipusha. So kama unaona skin tones zinakuwa stronger kuliko mwanzo kama hivi. Kwa hii ni mojawapo ya very basic technique ya kufanya grade ya skin. Lakini ukiachana na hii, kuna technique nyingine ambayo inatumia gradient map. Gradient map ukiclick itakuletea window kama hiyo. Uta click hapa and then utasample moja wapo ya rangi hapa. Lakini hizi rangi wakati mwingine huwa ukifungua hazionekani. So ukienda hapo kwenye hii button ya settings utatafuta photographic toning. Kwa ukiclick hizi zitakuja hizi toning za hivi kama unavyoziona. So moja wapo mfano nikichagua kama hii hapa and then nikasema nika click okay, nikaja huku kwenye blending hapa ya layers nikaiweka iwe soft light, itakuletea kitu kama hiko. Kwa unachokifanya hapa automatically tuna adjust hii tone hapa, I mean na adjust opacity ya hii tone ili isiwe kali sana ikawa imezidi, kwa kama unavyoona. So 30 inategemea picha yako unataka iwe strong kiasi gani. Ukiangalia matokeo ya haya ya hii hapa gradient map, haya ni ya selective color. Kwa choice unaweza ukaamua mwenyewe ipi uitumie. Saa nyingine unaweza kujikuta unazitumia zote mbili kutokana na jinsi unavyoweza kubalance image yako, lakini basically ndio jinsi unavyoweza kupata grading nzuri. Kwa hiyo unaweza ukazipandisha zaidi ili ziwe strong. Lakini kama hii selective color kama hapo unavyoona sija apply chochote, nimeacha kama ilivyo kwa sababu imebalance. Ila hii hapa kwa sababu ilikuwa nikiacha sana inakuwa nyingi, nimepunguza ili hii balance kama hivi, so unapata skin tone. So ukiangalia hii hapa imeleta changes. Hii ilikuwa mwanzo iko pale, hii hapa sasa hivi image imekaa vizuri na skin tone inaonekana ilivyo nzito. Unaweza kuongeza tena kidogo. Kwa hiyo mpaka hapo hivyo ndivyo jinsi unavyoweza kufanya a very simple color grading. Kuna so many ways za kufanya color grading, lakini ni mojawapo ya basic techniques au technique ya kufanya color grading kwa hizi mbili, kutumia selective color au kutumia gradient map. Kuna njia nyingine kama vile color balance, na yenyewe unaweza kuitumia kufanya basic color grading. Kama hapa kwenye midtones ndo unacheza napo sana, ukiongeza kama huko kwenye red utaona inafanya hivi, yellows inakuwa hivi, and then highlights itadeal na sehemu ambazo ni highlights kama hizi zilizong'aa zaidi. Unaweza sema labda hizi nizifanye ziwe bluish, nitaivuta kama hivi, and then shadows zenyewe unaweza ukacheza nazo kama hivi. Kwa hiyo nayo ni technique nyingine ya kufanya color balance. Kwa hiyo so far hapa kuna technique tatu ambazo unaweza ukazifanyia mazoezi na zikakupa matokeo mazuri, ila zipo na nyingine nyingi sana ambazo kila unapoendelea kujifunza utajaribu kuangalia ipi ambayo inakusaidia, ipi ambayo haileti matokeo unayotaka. So hivi ndivyo unavyoweza kufanya skin retouching kwa ile tutorial ya kwanza, na hii ya pili ndivyo unavyofanya color grading.